Nilichojifunza kwenye maisha haya, unapocheka wewe kuna watu wanalia. Nilichojifunza kwenye maisha haya, unapocheka wewe kuna watu wanalia. Yote ni mipango ya Mungu kulitimiliza kusudi lake. Yote ni mipango ya Mungu kulitimiliza kusudi lake. Wo, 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 wo.
Ndugu yangu Zuberi, mkazi wa Kigoma, rafiki yangu, nimepata taarifa msamaha wa rais umetoka. Miaka mingi hatujakutana, nilisikia habari zako kwamba umefungwa jela miaka 25. Tatizo ni nini ndugu yangu Zuberi? Kisa ni nini kufungwa kwako?
Ni kweli Imani, ni kweli, ni kweli nilifungwa jela.
Niambie.
Yawezekana hata nitakayoyasema hakuna mtu atakayeamini, maana wakati wa tukio wengi waliamini haikuwa kawaida. Oh, oh. Kuna wakati ninapokumbuka haya moyo unauma, nashindwa ni namna gani nitaeleza kwa watu. Ilikuwa ni siku niko madhabahuni, ninasemezana na watoto wa Mungu. Ghafla kundi la watu likatokea, jeshi la maskari mbele yangu, nikakamatwa na kupigwa pingu, nikatolewa madhabahuni pasipo kujua tatizo langu, naingizwa mahabusu pasipo kujua tatizo langu. Nikafika mahakamani nipate kujua, nikakutana na mtoto mdogo mbele yangu aliyekuwa na miaka 6. Alilalamika ya kwamba amebakwa, na mimi nikawa mhusika wa kesi hiyo, nisijue ni lini, ni wapi, ni siku gani. Nikabaki na shangaa. Oh, oh, oh. Maumivu ya moyo niliyopata, maana sikuwa na msaada hata wa kunitetea. Yote nilimuachia Mungu, yote nilimuachia Mungu. Oh.
Pole, pole ndugu yangu, pole kwa jaribu lako, pole kwa hayo unayopitia. Biblia inasema simameni katika Bwana. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Njia yetu ni nyembamba, wala siyo pana. Imetupasa kusimama katika Bwana. Hakuna shujaa pasipo vita, na tena shujaa arudi nyuma kwa sababu ya vikwazo njiani. Nikutie moyo ndugu yangu wewe, Mungu aliyaruhusu hayo fanyike darasa kwa wengine. Mshukuru Mungu tu ndugu yangu. Oh.
Imani leo namshukuru Mungu, maana msamaha wa rais ndio ulionitoa. Isingekuwa hivyo ningeishia jela, lakini Mungu kanisaidia. Hata Hivyo nilipofika nyumbani imani, nimekuta mke na watoto hawapo. Nasikia mke wangu alishaolewa na wanangu wako kijijini kwa bibi yao. Moyo unauma, lakini sina jinsi. Ninashukuru yote kwa mema na mabaya kwa Mungu wangu.
Usiwafikirie vibaya hao walioyafanyayo kwako, uyasahau, Mungu atakulipa mema. Nimejifunza kitu kwako ndugu yangu, kumbe tunapolala tunapoamka tumshukuru Mungu. Si wote walio gerezani kwamba wana makosa. Mimi na wewe ni neema tu inatulinda. Iko sababu ya kumshukuru Mungu ndugu yangu, yawe mema au mabaya, mshukuru Mungu. Na unapocheka wewe kuna watu wanalia, ndugu yangu.
Nilichojifunza kwenye maisha haya, unapocheka wewe kuna watu wanalia. Nilichojifunza kwenye maisha haya, unapocheka wewe kuna watu wanalia. Yote ni mipango ya Mungu kulitimiliza kusudi lake. Yote ni mipango ya Mungu kulitimiliza kusudi lake. Wo, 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 wo.